الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. سبحان من جاد على الذوات بمقتضى الأسماء والصفات، فقد تجلى باسمه الجواد في مصدر الخيرات والأيادي، في عنصر النبوة الختمية بصورة الولاية العلية. هو الجواد لا إلى نهاية، وجوده غاية كل غاية. قضى شهيدا وهو في شبابه، دس إليه السم في شرابه. قضى بعيد الدار عن بلاده وعن عياله وعن أولاده، تبكي على غربته الأملاك، تنوح في صريرها الأفلاك. قضى شهيدا وبكاه الجود كأنه بنفسه يجود. Kutakasika na mawi ni kwa yule Mwenyezi Mungu ambaye amewafanyia ukarimu wa hali ya juu viumbe kulingana na majina yao na sifa zao na daraja zao. Wengine wakawa majina yao wanaitwa Karimu, wanaitwa Jawad, na akawa karimu kweli na akawa jawadi kweli. Faqad tajalla bismihi aljawadu. Ukimwangalia al-Imamu al-Jawad ambaye tunakumbuka kifo chake na shahada yake, basi kweli utaona sifa ya Mungu ya ukarimu ipo kwake. Fi masdari alkhairati wal ayadi, katika asli ya kheri na kutoa, katika asli ya kheri na kutoa. Kwa hivyo ukimwangalia al-Imamu al-Jawad, ambalo ni neno la Kiarabu na maana yake ni ukarimu, utaona haki, utaona bila shaka ule ukarimu wa Mungu upo kwa al-Imamu al-Jawad. Lakini bwana mkubwa huyu qada shahidan wa huwa fi shababih, ameaga dunia akiwa bado kijana kabisa. Dussa ilaihi sumu fi sharabe, ambapo kifo chake ni sumu aliyowekewa kwenye kinywaji alichokunywa. Qada baida dari an biladih, amekufa al-Imamu al-Jawad akiwa mbali na mji wake, Wa an iyalihi wa an auladihi, akiwa yuko mbali na familia yake, akiwa yuko mbali na watoto wake. Tabki ala ghurbatihi al-amlak, ulimwengu wote umemlilia al-Imamu al-Jawad. Tanuhu fi saririha al-aflak, falak, mbingu, sayari zote zimemhuzunikia bwana mkubwa huyu al-Imamu al-Jawad. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun, wala aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume na ulul amri minkum, na wale viongozi miongoni mwenu. Atiu Allaha, mtiini Mwenyezi Mungu kwa asilimia zote. Amepatia, na tabani siku zote Mungu anapatia. Amekosea, na tabani Mungu hakosei. Kwa hivyo katika mazingira yote hayo mtiini Mungu na mtume wake. Wa atiu rasula, na toa hiyo hiyo ya kumtii Mungu ndiyo hiyo hiyo mtiini mtume. Amepatia, lazima atiiwe, na siku zote yeye ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapatia siku zote. Amekosea, siku zote yeye ni kama Mwenyezi Mungu hakosei hata kidogo. Na ndiyo maana atiu Allaha wa atiu rasula, atiu Allaha wa atiu rasula, alafu wa ulil amri minkum, na wale viongozi wenu na wale ulul amri katika nyinyi, nao vile vile watiini. Wamepatia na siku zote wanapatia, hawakosea hata siku moja. Wamekosea na siku zote wanapatia, hawakosei, kama vile Mungu na mtume. Kwa hiyo vile ambavyo mnamtii Mungu na mnamtii mtume, ndiyo muwatii ulul amri. Katika ulul amri hao ambao tumetakiwa tuwatii kama vile Mungu na mtume, mmojawapo ni huyu tunayekumbuka kifo chake na shahada yake, Al-Imam Muhammad ibn Ali At-Taqiyu Al-Jawad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambaye tumeamrishwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumtii. Na muradi wa kumtii hapa ni kuchukua maelekezo ya dini na mambo ya dini yote kutoka kwa nani? Kutoka kwake yeye. Atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Na bwana mkubwa huyu Al-Imamu Al-Jawad, yeye amezaliwa mwezi 10 wa Rajab, tarehe 10 Rajab mwaka wa 995 Hijria, yani kutoka mtume kuhama kutoka Maka kuja Madina, Mwaka wa 195 ndiyo mwaka aliyozaliwa imamu huyu wa tisa, al-Imam Muhammad ibn Ali At-Taqiyu al-Jawad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Baba yake al-Imam Ali ibn Musa Ridha alayhi salam alifariki kifo cha shahada mfungo 5 mwaka wa 203. Mfungo 5 mwaka 203, yeye amezaliwa mwaka 195. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, Al-Imamu Ridha alayhi salam yeye hakuruzukiwa mtoto mwingine yoyote. Mtoto aliyeruzukiwa ni Al-Imamu Al-Jawadi peke yake. Kwa hivyo Al-Imamu Ridha amekufa mwaka wa 203 akiwa na mtoto mmoja, naye ni Al-Imamu Al-Jawad. Mwaka 95 mpaka mwaka 2003 ambapo ndipo amezaliwa, mwaka 195 ambapo ndio amezaliwa Al-Imamu Al-Jawad mpaka kufariki baba yake 2003, 203 afwan, atakuwa Al-Imamu Ridha amefariki na mwanawe Al-Imamu Al-Jawad ana umri wa miaka 7. Tendo hili limewafanya wanafiki na baadhi ya watu wenye udhaifu wa imani. Tendo hili lilileta mtikisiko kati ya jamii ya Kishia wakati huo, annahu kaifa yumkin an yataqallada al-imama man kana sabiya, vipi awe imamu mtu ambaye ni mtoto mdogo? Al-Imamu Al-Jawad alayhi salam anafariki baba yake, umri wake ni miaka mingapi? Ha? Miaka 7. Sasa jambo likatia wasiwasi na shaka na kukosesha amani. Itakuwaje imamu awe na miaka 7 na kuweza kutegemewa? Tunasoma katika historia bwana mmoja anaitwa Safwan ibn Yahya anamwambia Maulaya wa Sayyidi Gharibul Ghuraba Thaminul A'immati Nujaba Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sauti hii ni sauti ya watu ambao hawajamtambua ni nani Al-Imamu Ridha. Naomba sauti inayofanana na Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Safwan ibn Yahya anamwambia Al-Imamu Ridha, tulikuwa tunakuuliza wewe ni nani ambaye atarithi kiti chako kabla hujaruzukiwa Abu Jaafar, yani Al-Imamu Al-Jawad. Ulikuwa unasema Mungu atanipa mtoto. Allahu Akbar. Al-Imamu Ridha ilikuwa akiulizwa ni wafuasi wake kwamba nani atarithi kiti chako cha uimamu? Imamu akawa anasema sintokufa mpaka niruzukiwe mtoto wa kiume ambaye atakuwa mrithi wa kiti changu. Kipindi hicho bado hajampata Al-Imamu Al-Jawad. Safwan ibn Yahya anamuuliza. Sasa akapata mtoto, Lakini mtoto akawa ni mdogo. Al-Imamu Ridha amekuwa ni mtu mzima, anakaribia kufa. Sasa wakamuuliza akiwemo Safwan bin Yahya, sasa kama utakumbwa ni chochote, kama utapata ni msiba, utakufa, utaondoka duniani, sisi tunarudi kwa nani? Fa ila man? Maulaya Ridha akamuishiria Abu Jaafar al-Imamu al-Jawad wa huwa qaimun baina yadayhi, akiwa amesimama mbele yake. Safwan bin Yahya akashangaa, anamwambia al-Imamu Ridha, hadha ibn 3 sinin, lakini mbona bado ni mdogo huyu, miaka 3. Angalia jawabu la Maulaya wa Sayyidi al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Imamu akamwambia, wama yadhurruhu min dhalika shay qad qama Isa bilhujja wa huwa fil mahdi. Haitaki salawatu hiyo. Hilo halidhuru uimamu wake kuwa ni mtoto wa miaka 3, hilo sio tatizo. Isa ibn Maryam alikuwa ni mtoto mdogo wa siku kadhaa, lakini Mungu akamkabidhi utume. Ni katoto ka siku kadhaa, Mungu akakikabidhi utume. Kakawa Isa ka siku moja, ka siku mbili, tayari ni mtume. Na Qur'ani inatuhadithia tukio hilo la Isa, inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya, mimi ni mja wa Mungu, amenipa kitabu na amenifanya kuwa mtume. Isa ana siku 3 amezaliwa, na siku 2 3, siku moja. Inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. So hivyo tu, waja'alani mubarakan aina ma kunt. Allahu akbar. Wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Al-Imamu Ridha anamwambia Safwan ibn Yahya, usishangae Abu Jaafar al-Jawadi kuwa na umri wa miaka 3, Isa amekuwa mtume wa Mungu akiwa ana siku moja au siku mbili kutoka kuzaliwa. Kwa hivyo si maajabu. Lakini zaidi ya hapo, nyote mnaisoma Qur'ani kuhusu Yahya, Nabiyullah Yahya alayhi wa ala nabiyina wa aimmatina afdalu salati wassalam. Al-Imam mtume wa Mungu Yahya naye vile vile amepewa kitabu, amepewa utume akiwa bado ni mtoto mdogo. Ya Yahya khudhil kitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiya, tukampa hukumu, tukampa mamlaka, tukampa sheria akiwa bado ni mtoto mdogo. Kwa hivyo sio maajabu al-Imamu al-Jawad alayhi salam kuwa na umri wa miaka 7, kuwa na umri mdogo. Na ukirudi katika tarikh, moja ya mambo yaliyomvutia Maamunul Abbasi aliyekuwa mfalme kipindi hicho mpaka kumuozesha Al-Imamu al-Jawadi binti yake Ummul Fadl, Moja ni kwa sababu ya ilmu yake, pamoja na siasa zilizokuwepo, lakini moja ni kwa sababu ya ilmu yake. Kijana wa miaka 7, mtoto wa miaka 7, ambapo baadhi ya watu walibabaika kwamba watarudije kwa mtoto mdogo. Lakini udogo wa al-Imamu al-Jawad ni udogo wa Ahlul Bait. Wao wadogo ni sawa sawa na wakubwa wakati wa kawaida. Alipokufa al-Imamu Ridha, al-Imamu al-Jawad, Maamun al-Abbasi alimtaka aje Baghdad ili awe karibu naye. Basi kweli imamu akafunga msafara akaletwa, lakini akawa yuko nje ya mji au mjini, lakini bado hajakutana na mfalme. Yani hapa na kuonyesha kwamba udogo wa al-Imamu al-Jawad usikutishe kwamba itakuwaje mtoto mdogo awe imamu au awe mtume. Sasa alipokuwa yuko nje ya mji, Al-Ma'mun al-Abbasi akawa anakwenda kuwinda. Alipopita na msafara wake njiani, watoto wote wakakimbia. Katika watoto waliokuwepo pale alikuwepo Abu Jaafar al-Imam at-Taqi al-Jawad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Watoto wote wakakimbia, Abu Jaafar al-Jawad akabakia peke yake, hajakimbia. Mfalme akashangazwa na tendo lile, akamsogelea, akasimama mbele yake. Imam Jawadi bado yuko tu, hajababaika na msafara wa mfalme, na msafara wa mfalme, lakini amesimama. Na Mungu alikuwa pamoja na udogo wake amempa haiba, anatisha, ni mtoto mdogo lakini si wa kawaida. Maamun akasimama mbele yake akamwambia, we mtoto, kwa nini hujakimbia kama wenzako? Mbona upo umesimama? Akamwambia, ewe khalifa, hii njia ni pana na wewe unapita kwa raha zako tu. Kwa hiyo sijaona sababu mimi kukimbia, kwa sababu sija kuzahimu, sija kuzuilia njia. Njia ni pana, ingekuwa njia ni nyembamba ningeondoka nikakuachia njia. Pili, sina makosa yoyote ili nikuogope, sina dhambi yoyote ili nikuogope. Na mimi sidhani kwamba mheshimiwa mfalme wewe unawaadhibu watu ambao hawana madhambi, watu ambao hawana makosa. Maamun akashangaa, mtoto wa aina gani anajibu majibu kama haya ya kutisha haya? Maamun akamuuliza, masmuk, wewe unaitwa nani? Akamwambia, naitwa Muhammad. Alafu akanyamaza kimya. Maamun akataka ajue zaidi, akamwambia, ibnu man anta, mtoto wa nani, babako nani? Allahu akbar. Akamwambia, mimi ni mtoto wa Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Maamuni alipotajiwa kwamba baba yangu ni Ali ibn Musa Ridha, akamsogelea karibu zaidi, akamtaja al-Imamu Ridha vizuri, akamuomba Mungu amrehemu rahimahullah, amrehemu Imam Ridha. Maamuna akaondoka zake na msafara wake. Alipoondoka na msafara, Warabu Huwa wanamtumia mnyama fulani anafanana na kozi katika aina za mwewe, sawa sawa, eh? Wanamuitaje? Anafanana na kozi katika aina za jamii za mwewe, anafanana na kipanga mkubwa kidogo. Waarabu wanamfuga huyu mnyama, na ni kama vile njiwa, unaweza ukampa amri ukamtuma mahala. Sasa Maamun alikuwa na mnyama huyo, akamtuma. Alipotoka nje ya mji akamtuma ende akawinde. Basi yule kozi akachelewa sana. Baadaye akaja. Alipokuja ana kijisamaki kidogo tu amekikamata mdomoni. Kuna kijisamaki amekikamata mdomoni. Maamuna akafurahishwa kwamba kozi huyu ameondoka muda mrefu na amekuja na kijisamaki hiki amekikamata wapi? Mdomoni. Lile likamfurahisha. Basi kisamaki kile akaondoka nacho. Sasa wakati wa kurudi, mfalme Al-Maamun Al-Abbasi alipitia pale pale. Alipofika pale pale akawapata vijana, watoto wapo wanacheza. Watoto wale wakatoroka, watoto wakakimbia kama walivyofanya mara ya kwanza. Lakini Abu Jaafar al-Imam al-Jawad salawatullahi wasalamuhu alayhi alibakia pale pale, hakuondoka wala hakuogopa. Alipomkaribia Maamun akamuuliza Abu Jaafar, ya Muhammad, madha fi yadi, kwenye mkono wangu kuna kitu gani? Mungu akamjuza, akampa ilham al-Imamu al-Baqir alayhi al-Imamu al-Jawad Abu Jaafar alayhi salam, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa upendo wake na kwa matakwa yake ameumba kwenye bahari kasamaki kadogo. Kisamaki hiki kinakamatwa kawaida ni kozi, huyu mnyama, na wanaomtuma kozi hiyo ni makhalifa au wafalme, na wakikipata kisamaki hicho wanawafanyia mitihani sulalatu ahli nubuwa, vizazi vya mitume. Maamun aliposikia maneno hayo akazidi kustaajabu, kumshangaa huyu bwana, akawa anamwangalia kwa ndani, akamwambia antabnu ridha haqa, kweli wewe ni mtoto wa Ridha, si mtoto wa kawaida. Hii ni moja ya sababu iliyopelekea Abu Jaafar At-Taqiyu al-Jawad kuozeshwa binti anayeitwa Ummul Fadli, mtoto wa mfalme Al-Maamun al-Abbasi. Maamun al-Abbasi akafariki dunia, akatawala Mu'tasim al-Abbasi alayhi la'inullah, ambaye kwa kushirikiana na Ummul Fadl mke wa al-Imamu al-Jawad akaamrisha apewe sumu iliyowekwa kwenye juisi Ya zabibu katika baadhi ya riwaya. Sumu ile akampatia al-Imamu al-Jawad inda al-iftar, wakati wa kufuturu alikuwa amefunga. Wa kana alwaqtu qaidan shadida alhar, na kilikuwa ni kipindi cha joto kali. Falamma jaraa al-imamu min dhalika alkadah, imamu alipotia mdomoni gilasi ile ya juisi yenye sumu, irtaashat yadu, mikono ya imamu ikaanza kutetemeka. Wataghayyara launu, rangi ya imamu ikabadilika, ikawa si rangi ya kawaida. Wasara yashuru, akawa imamu anahisi kama vile kuna kisu ambacho kinamkata kutoka mdomoni mpaka kwenye kitovu. Min shiddati alalam, kutokana na maumivu ya sumu yalivyokuwa makali na mazito. Akawa imamu anazunguka huku na kule kwa sababu ya maumivu. Falamma ra'atuhu zawjatuhu ala hadha alhal, mkewe Ummul Fadl ambaye ndiyo aliyempa sumu, alipomuona imamu kwenye hali hiyo, sara tabki, akawa analia, ima ni kwa kujuta au ni kwa huruma. Imamu akamwambia, atabqin waqad qataltini, unalia wakati wewe ndio umeniua. Qatalakillah, Mungu akulaani na akupe balaa ambalo halitokuondokea. Mwanamke huyu muuaji mbaya akakasirika. Wa akhrajatil jawari min ad-dar, watumishi wote wafanyakazi wa mle ndani akawatoa nyumbani. Wa aghlaqat albaba ala imamina, akamfungia mlango imamu wetu akiwa imamu yuko ndani peke yake. Watarakatuhu wahdahu, akamwacha Imamu al-Jawadi peke yake ndani ya nyumba. Yataqallabu ala firashe, imamu ana kazi ya kugeuka tu kwa maumivu, mara anageuka huku, mara anageuka kule. Laisa indahu yusaiduhu, laisa indahu ahadun yusaiduhu, hana mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia. Jaala yatalawa min shiddati alalam, imamu akawa anazunguka anabingiria mara huku mara kule kwa sababu ya maumivu yalivyokuwa makali. Akawa imamu anakwenda huku na kule, anarudi kule na hapa. Baadhi ya riwaya zinasema imamu akapanda fauqa sathi, akapanda juu ya dari, na kule imam alipokuwa yuko kule akajinyoosha, akanyoosha mikono yake, akanyoosha miguu yake. Waqada nahba ghariban wahidan masmuman ala sathi dari, la ilaha illa Allah. Akabakia imamu wetu Imamu al-Jawad yuko juu ya dari, amekufa akiwa yuko peke yake, yuko mwenyewe, sumu imemmaliza. Wabaqiyat Thalathata ayyama ala sathi dar, la ilaha illa Allah. Siku tatu Al-Imamu Al-Jawad ukawa mwili wake uko juu ya nyumba, uko juu ya dari. Tusihiruhu shams, jua pekee ndilo linalomwilika. Baada ya siku tatu watu wanajiuliza, Jawadi yuko wapi? Abu Jaafar mbona haonekani? Watu wakenda wakagonga mlango, wakavunja mlango, wanatafuta ndani ya nyumba, hamna mtu. Wanapanda juu ya dari, wanampata Al-Imamu Al-Jawad yuko anapigwa na jua. Al-Imamu Al-Jawad ambaye ni babul murad, bi abi anta wa ummi, baqita thalathata ayyam tushiruka shams, siku tatu mwili wako upo. Thalathata ayyam tushiruka shams, siku tatu jua linakupiga wewe. Bibaghdadin qada summan ghariba walam yuhdir lahu ahadun tabiba bani al-Abbas la ghaffara dhunuba laka ghaffaruha. Katika ardhi ya Baghdad Al-Imamu Al-Jawad ameondoka duniani kwa kupewa sumu, akiwa yuko peke yake, hana mtu. Walam yuhdhir lahu ahadun tabiba, hakuna mtu alimletea daktari wa kumwangalia Al-Imamu Al-Jawad. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bibaghdadin qada summan ghariba walam yuhdir lahu ahadun tabiba. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wala tukhzina yawma al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.